Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji, leo mada yangu nimeipa jina ndege ya Ramadhani, yani usafiri wa ndege ya Ramadhani. Kuna kawaida ukifika airport utasikia tangazo kwa wanaosafiri kwa ndege fulani kuelekea sehemu fulani itakao kuondoka muda fulani. Na mimi leo nawatangazia Tairat Ramadhan, ndege ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu atufikishe ili hali ya kuwa na afya njema, ili hali ya kuwa na nia ya kufanya mema. Hadharat ar-rukab al-afadhil, ndugu wasafiri wanaotumia ndege kama hii. Ndege kama hii haihitaji pesa, haihitaji tikiti, haihitaji visa, ina mahitaji yatakikana. Na kila mwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni msafiri kwa ndege hii, atake asitake, ila aweza kuikamilisha safari yake itakiwavyo au akaiharibu hii safari katika ndege. Ndege kama hii twatakiwa tuwe na laftil intibah, attention, tuwe na tanabuhi na tahadhari, ambao ndege kama hii imekurubia kuondoka. Karibuni sasa itaruka ndege kama hii. Ndege yenyewe yaruka kutokamana na uwanja unaoitwa Shaabani. Uwanja wa ndege kama hii waitwa Shaabani, Shaaban International Airport, ndo ndege kama hii yaondoka. Ndege kama hii imebeba namba, flight number ni mwaka 1400, yani mwaka wa 1443 ndo flight namba yake. Ndege kama hii ni yaelekea na wasafiri, itatoka katika uwanja wa Shaabani kuelekea katika airport ya Matar Ar-Rayyan. Airport hii imepewa jina la Ar-Rayyan, ni hasa kwa wale watakao kuipa Ramadhani haki yake, watapewa priority, kipaumbele kufika katika uwanja kama hunu ambao muandalizi wa kuipokea ndege kama hini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu kwa ajili yangu mimi na mimi ndo najua kuwalipa hawa watakaye kufunga. Kwa hiyo wewe msafiri unayesafiri na ndege kama hii, Mungu atujalie ni wenye kusafiri salama salimini. Ni hatari ikiwa wewe bado hujatiania ukaachwa na ndege kama hii, na kuikuta baadaye ni tabu, na hakuna ndege nyingine baada ya kuikosa ndege kama hii. Ndege kama hii, pilot ambayo kwamba yuendesha ndege kama hii ni Al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani ndiyo pilot, ndiye rubani wa kuiendesha ndege kama hii. Na ni kawaida ukiingia kwenye ndegeni wapewa mafundisho maalumu, sijui funga ukanda, sijui usimamisha kiti, Na ndege kama hii nayo pia ina taalimat, ina instruction, ina maelezo. Ukanda wa ndege kama hini yatakiwa tufunge ukanda wa attaqwa min Allah, kumuogopa Mwenyezi Mungu ndio ukanda wake, sio ule ukanda wa kiunoni, ni ukanda wa moyoni. Moyo wako uepushe na kila mabaya, moyo wako uepushe na kila machafu, moyo wako uepushe na kila dhana mbaya, moyo wako uepushe na chuki, moyo wako uepushe na kinyongo, moyo wako uepushe na hasad. Ndio ukanda wa ndege kama hini. Mambo ambayo kwamba hayaruhusiwi kwenye ndege kama hini, ni kawaida kwenye ndege huruhusiwi kubeba makasi, huruhusiwi kubeba kisu, huruhusiwi kubeba hata ukasema sisi mila yetu ni lazima tutembee na majambia. Ndegeni huruhusiwi. Kama una mila keti nje huko. Mimi bwana siwezi kukosa kibiriti, huruhusiwi kuingia nacho ndegeni. Na ndege kama hini pia ina mambo yakatazwa kwenye ndege kama hini. Tumesema ndege yenyewe jina lake yaitwa Ramadhan Airplane. Pilot ni Qur'ani. Ukanda wake ni uchamungu. Vitu ambavyo vinakatazwa ndani ya ndege kama hini, vipindi. Hairuhusiwi ukiingia kwenye ndege hini ambayo inachukua safari yake kwa muda aliozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni siku kidogo tu, ni siku za kuhesabika, hata si siku nyingi, ma'dudat, siku za kuhesabika. Sasa siku kama hizi ukiingia kwenye ndege kama hii, ikiwa wewe wasafiri, hakikisha kitu cha kwanza kinachokatazwa ni kuangalia vipindi, mipira, sijui taarifa za habari. Hebu jitahidi habari uzitukue kwenye Qur'ani, habari tukua kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atana na habari za urongo za kwenye TV channel hii na channel ile, wote warongo. Hata tukio likiwa ni la kweli, lakini kuna na mwenye lile tukio hataki lielezewe vile ilivyo. Lakini chukua habari ambazo kwamba wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazal, tumeiteremsha kwa ukweli. Mwenyezi Mungu asema hakuna urongo, la yatihi albatilu, Qur'ani haina batili ndani yake kabisa. Sasa kwenye ndege kama hini ni marufuku kujishughulisha na viliomo ndani ya TV ambavyo vitakuweka mbali na safari kama hini, vitaleta tashwishi safari kama hini. Na leo kila ndege ukipanda wana vitu vyao wamechagua kuonesha kwenye ndege kama ile. Huwezi kuona kwenye ndege habari za kudhuru Amerika na ndege yenyewe enda Amerika. Huwezi kuona kwenye ndege habari ya kudhuru Kenya na ndege yenyewe yaja Kenya, na hii ndege hii enda peponi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo kwamba havifai peponi usivitazame kwenye TV. Kitu cha kwanza avoid. Ni marufuku kwenye ndege kama hii. Ikiwa wewe utapanda ndege inayoitwa Ramadhan Air, mnahitaji ndege airplane, sio? Haifai kuwasha kipindi aina yoyote, haifai kuwasha sinema aina yoyote, haifai kuwasha mipira aina yoyote, sababu hakuna mambo ya kutazama mipira peponi, kwa sababu wachezaji wengi wa mipira si wa peponi. Sasa utakwenda kuangalia timu gani wewe huko wenyewe? Watazao mipira wenyewe hawataki pepo. Wangesilimu angalau tukakwambia utapambana nao. Ukitaka wachezaji wewe hawa uwapendao, nenda motoni ndio utawapata. Wengi si Waislamu, wengine mekhanifika mwe, Mungu awaongoze, tena wanajifakhiri. Sasa ujue Ndege kama hii ambayo itaruka karibuni kutoka katika airport inaitwa Shaban Airport kuelekea katika airport ambayo imeitwa Ar-Rayyan. Rayyan ni mlango uko peponi. Hunu mlango huu ni special kwa wafungaji. Haingii kwenye mlango hunu ila yule mtu ambaye alikifunga kisawasawa. Na una vitu kwenye pepo nyingine huwezi kuvipata. Ni special wamewekewa kwenye swaumu, wenye kufunga tu. Pilot anaitwa Al-Qur'anul Karim. Mpelekaji hii ndege inaitwa Qur'ani. Ukanda wake wa siti utakao kukalia ni attaqwa min Allah, ni umuogope Mwenyezi Mungu. Kwenye ndege kama hii hairuhusiwi kusengenya, marufuku. Na ukisengenya alam hulia pa, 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 pa. Si leo uambiwa pale ndegeni ni marufuku kuvuta sigara, na ndege imetiwa kamera kila mahala, ukiwasha tu na gharama dola 10,000. Kiwasha popote, ukiingia tumeingia choni, kuna kamera, kuna sensa zimewekwa. Sasa na ndege kama hii ya Ramadhani kuna sensa zimewekwa, ukisengenya pa, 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 saumu imelepuka. Haifai kutetesha watu kwenye ndege kama hii. Ndege kama hii haifai kuchukiana. Ndege kama hii haifai kugombana. Kamera zake siku hizi kuna kamera zaitwa HD, 4K, 8K, lakini ndege kama hii ni kamera zake zilowekwa zaitwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Huzungumzi lolote ila kuna malaika wawili kazi yao ni kuandika kila ukizungumzacho. Subhanallah. Sema mimi nitasema kwa siri. Zina sensa kweli kweli, za shika kweli hizo raqibun atid. Ukisema hata kwa taratibu tu, isha nasa kitambo. Ndege kama hii yatakiwa tusijishughulishe na kula kula ndani. Usishughulike na chakula, chakula kisiwe hamu yako katika safari kama hii. Safari kama hii yadhuru kula. Kuna safari nyingine ukisafiri uambiwa bwana, bahari kali, ukila utakwenda kuzitapika zote huko. Sasa safari ya ndege kama hii inayoitwa Ramadhan haitakiwi tuwe saa zote sisi kufikiria kula, bali yatakiwa hamu yetu iwe ni nini katika hii safari? Kufikiria wapi tutaswali tarawehe, sehemu gani nitapata tarawehe ambayo kwamba roho yangu itaburudika, roho yangu itatulia. Tusiswali tarawehe kwa kumaliza, tuswali tarawehe kwa kufurahi. Mwambie bwana twende pale chap chap, wale wamaliza saa robo. Maanake nao tarawehe nyingine ni saa robo kweli, utamsikia imamu Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Hata kulu Allahu ifanyia, kuna mix, kuna kitu chaitwa mix, alafu kuna kitu chaitwa remix. Kul Allahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu Allahu. Yani ameunganisha bismillah na Allahu akbar pia. Hana hata time bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Fadhali uketi nyumbani. Ukitoka kiungulia kimekupanda, ui panda shuka, panda shuka, taratibu. Angalia ni mahala gani utaswali swala yaitwa at-tarawih. Wajua maana tarawih? Swala ya tarwih ni kujipumbaza, si kujiadhibu. Kuna wengine huenda kujiadhibu kwenye tarawih, akenda akalalamika, imamu akitwawilisha tu. Mimi ushangaa Muislamu alalamike, yule yuarefusha swala kweli. Haya, ngojea Mungu atakuadhibu, uende ukarefushiwe mitingi.
Isokuwa na maana, isokuwa na ukweli, isokuwa na thawabu. Usilalamike. Ukitoka ndio ulalamike, lakini umekula dharubu, hukupata thawabu hata moja. Hebu wewe ukiwa ndani ya swala wazungumza na nani? Unazungumza na nani ukiwa ndani ya swala? Allah. Wachoka wewe kuzungumza naye? Inna Allaha la yamillu hatta tamallu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asema mimi sichoki mpaka wewe uchoke. Mimi niko na kusikiliza. Sisi kule alikuwa tukisoma kila siku tarawehe juzu mbili. Hata maka hakuna. Kila siku juzu mbili. Kila siku juzu mbili na hujaa, hakuna nafasi. Kila siku juzu mbili. Hujaa, hakuna nafasi. Kule kwetu Amu tarawehe huanza saa 7 ya usiku mpaka saa 9, masaa mawili. Mdogo mdogo, taratibu taratibu. Hakuna haraka. Unataka haraka. Kulikuwa kuna msikiti mmoja sina haja kutaja, ono ndo kwa vijana wote, maana ono ndo kwa saa robo ile yenyewe na hakuna hata bamzi baba. Kanyaga tu wewe. Yenda kweli kweli. Hebu funguka akili. Zengea mahala utaswali kwa makini. Tena zamani mimi nakumbuka watu walikuwa wakisoma juzu kabla ya tarawehe, yani msikitini wakija wakahudhuria juzu kabla ya tarawehe na juzu baada ya tarawehe. Wale wa zamani maana ilikuwa kwenye tarawehe hawasomi kwa juzu, lakini wana juzu kabla ya tarawehe na wana juzu baada. Wewe leo wataka kusema hii ni tumeirithi kwa wazazi walikiswali namna hii, lakini wazazi walikuwa wana juzu kabla ya tarawehe, walikuwa na zamani ilikuwa hakuna swala yote hii ya dhuhuri, lazima kuwa kuna hizbu kabla ya dhuhuri na kuna hizbu baada ya dhuhuri. Ndio Uthmani, sio? Haya tumeona sisi amu. Kuna juzu baada ya darasa la, yani watu wakimaliza lile darasa la alasiri kabla hakujaadhiniwa magharibi, mpaka magharibi itaadhiniwa wao wamemaliza juzu. Alafu wana juzu kabla ya tarawehe, wana juzu kabla ya swala alfajiri. Hao wana haki waswali tarawehe kwa kul wallahu na inna atainaka. Maana yake saa zote wausoma Qur'an. Wewe Qur'ani huisome na ukipambana nayo kwenye tarawehe wataka raba kiatu chembe chenyewe. Mwambie ngoja ataingia hivi sasa ata cover time. Hata kwenye tarawehe watu cover time. La ilaha illallah. La. Kitu kitakiwao kwenye usafiri wa ndege kama hini ni kukithirisha swala za sunna, swala za usiku, kukithirisha sadaka, toa. Kuna watu hawajui kutoa, wao wajua kupokea tu. Kule Yemen zamani kulikuwa kuna kabila moja, kabila kama hilo halijui lete, wajua shika. Yaani wewe ukimwambia lete hajui hilo, mpaka umwambie shika. Sasa siku hiyo mmoja aliingia kwenye shimo, ameingia kwenye shimo, kila endao mwambia lete mkono, wao kitu lete hawataki. Yaani nipe mkono nikutoe, hataki. Mpaka alipokuja jamaa yake akamwambia shika mkono, ndo akashika. Yaani hata kumtoa kwenye shimo, mambo lete hataki. Yeye ataka mambo chukua. Wao wamezoea tukua tu. Sasa yule bwana akaona nyinyi mtapata tabu, huyo mkimwambia lete mkono hakupi hata siku moja. Hawa kwao lete kitu, toa. Toa mkono, shika mkono ndo, shika mkono ndo akaushika. Basi na wewe angalau Ramadhanini ifundishe hata shilingi 10 tu toa. Kila siku jiwekee ngaa 10 na wewe mpe mtu. Kwa hiyo safari ya ndege kama hii yataka tukithirishe sadaka, tukithirishe kuwatenda zema wazee wawili waliokuwa hai na waliokufa kwa kuombea maghfira. Kila siku wewe waombee wazazi wako. Kuna watu hawajui kuwaombea wazazi wao. Kadhalika silatu rahim. Ndani ya safari kama hii mambo yatakiwao ni kukiunga kizazi. Tuunge sana kizazi. Ikiwa ulikuwa huwajali familia yako, wajali ndani ya Ramadhani angalau. Kadhalika iyadatul mardha, kuwatembelea wagonjwa au kuwajulia hali wagonjwa. Kadhalika dhikrullah, tukithirishe dhikrullah kuliko story, kuliko kuteza dumna, kuliko kuteza keram, hazitokufaa hizi.
Wewe watafuta kipumbazi? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Kisha akatuambia watu wa Mombasa hapa tena mmezungumziwa Kimombasa, ala bidhikrillahi, yani haiwezekani. Maana ala bidhikri, lao angenena ala tatma'innu, aelewa kwamba sisi ni kitu gani cha tupumbaza na ni kitu gani hakitupumbazi. Sasa wewe usijidanganye, kwa sababu anayeunda kitu akielewa zaidi kuliko wewe uliokuja kukitumia tu. Hivi utanambia aloiunda simu, wewe na yeye anayeelewa zaidi ni nani? Ni muundaji au ni wewe mtumiaji? Mbona hamujibu? Ni muundaji, ni mtumiaji? Sasa alotuumba mimi na wewe ni Mwenyezi Mungu. Yeye asema hakuna kitu kitakupa wewe utulivu wa roho kama dhikrullah. Kwa hiyo wataka kupumbaza saumu, dhikrullah. Wataka usisikie stress Ramadhani, dhikrullah. Wataka una tatizo fulani, dhikrullah. Kadhalika tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama sana. Ukishikilia hivi vitu viwili, inshallah wewe safari hii utafika bandari salama, salama salimini. Kwa hiyo hii ni ndege ya Ramadhani inaosafiri kutoka airport ya Shaabani kuelekea airport inaitwa Ar-Rayyan. Sio Rayyan ile iliyoko Mukalla. Rayyan ni pepo ni sehemu ndani ya pepo yaitwa Ar-Rayyan. La yadkhulu minhu illa saimun. Mtume asema haingii pepo hiyo ila wenye kufunga. Pilot wake ni Qur'ani. Ukanda wa kujifunga na safari kama hiyo ni kumcha Mungu. Mambo yaliyokatazwa ni vipindi, ni mipira, ni kuangalia habari, achana nayo Ramadhani ni. Muda wa mwezi, muda wa safari kama hii ni ayaman maadudat. Pilot mwenyewe ni Al-Qur'anul Karim. Mambo yaliyokatazwa ndani ya ndege, kama ndege hizi ukatazwa kuvuta sigara, ukatazwa mapanga, hukatazwa ndani ya ndege kusengenya, hukatazwa ndani ya ndege kudharau, hukatazwa ndani ya ndege kuteta, hukatazwa ndani ya ndege kusema urongo, hukatazwa ndani ya ndege kuapia yamini la urongo, kumtia mwendani wako mtanga waito. Tumefahamu maana kutiana mtanga waito? Haifai ndege kama hiyo, utaiharibu safari yako. Safari kama hii yatakiwa tuishughulishe na kila aina za ibada. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuipanda hii ndege. Ukiikosa hakuna ndege nyingine, ndege ni moja tu. Ndege ni moja tu. Yalla yalla, weka azma, weka nia. Inshallah ukisafiri ndege kama hii na ukifika kwenye ndege kama hii, utaishi maisha yako wewe waishi ndani ya Ramadhani. Usitie nia mimi nataka nibadilike kwa Ramadhani, tia nia mimi nataka nibadilike maisha yangu. Ile nia uiwekao Mungu atakupa hiyo hiyo. Amin, inshallah Ramadhani mara hii nataka nibadilike. Baada ya Ramadhani, baada ya Ramadhani. Lakini ukitia nia inshallah sasa ndio starting point, ni mwanzo wa mabadiliko, utaendelea inshallah ila ma la nihaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Allah.